Ninayo furaha kubwa sana kuwajulisha kwamba tunazindua rasmi kabisa safari ya NMB Marathon ya mwaka 2022 ambayo sasa hii ni msimu wa pili. Kauli mbiu ni ile ile ya mwaka jana, mwendo wa upendo. Tunaendelea kuendelea kuwagusa akina mama hawa wenye matatizo ya fistula. Lakini labda kikubwa sana mwaka huu tunategemea kukusanya shilingi milioni 600. Mwaka huu tunategemea kukusanya shilingi milioni 600 ambazo tutazikabidhi moja kwa moja kwa wenzetu wa CCBRT ili kwenda kuendelea kusaidia kina mama hawa wenye matatizo ya fistula. Na hii ina maana gani sasa? Hii ina maana kwamba ile shilingi bilioni 1 ambayo tulikuwa tumeahidi kwamba tungeikusanya kwenye miaka 4, ni kwamba sasa tunaenda kuikamilisha na kuikusanya ndani ya miaka 2. Nilisema mwanzo kwamba tulipata milioni 400 mwaka jana, na mwaka huu tumedhamiria kabisa kwamba tutapata milioni 600. Kwa hiyo asanteni sana wadau ambao kwa kweli mnaendelea kushirikiana nasi katika kuleta tabasamu kwa kina mama hawa, na nichukue nafasi hii tu kuwashukuru sana sana wadhamini wetu wakubwa, Sanlam, asanteni sana. Lakini UAP, asanteni sana, asanteni sana. Hawa wa mwaka jana walikuwa wadhamini wakubwa, lakini mwaka huu pia wameendelea kuwa wadhamini wakubwa. Lakini tunao pia Reliance Life Assurance, tuna Jubilee Life, tuna Metro Life, tuna Strategies, tuna Aris, tuna Jubilee General, tuna SGA, tuna Britam na wengine wengi. Na naomba tu nitumie nafasi hii kuwashukuru wale ambao tayari wameshaungana na kuonyesha dhamira ya kusaidia kina mama hawa, lakini niendelee kuwaomba wengine wote pia na Watanzania, watu binafsi na mashirika mbalimbali waendelee tu kuja kutuunga mkono ili tukaguse maisha ya kina mama wenye fistula.
Na wengi wetu tuliamka mapema sana kabla jua halijawaka. Kuna ambao wamekimbia kilomita 10, wengine 5, wengine tukachakachua kidogo kilomita 2, lakini yote yameenda sawa. Ni siku ya furaha kwetu sisi kama CCBRT pamoja na NMB, kwa maana tunaendeleza kutoa au kuweka lile tabasamu kwa kina mama wa fistula. Tunaendeleza huu mwendo wa upendo ambao tuliuanza mwaka jana. Niwashukuru sana NMB kwa sababu sidhani kama kuna bank ambayo imeshaweza kutoa commitment ya 1 billion, na hichi ni kipindi cha miaka 2. Kwa kweli hilo inabidi tuwape hongera sana NMB, na kwa kweli inagusa maisha ya wakina mama moja kwa moja. Kama tunavyojua kila mwaka Tanzania wamama takriban 3,000 wanapata hili tatizo. Sasa kuna wakina mama wapya ambao wanapata hili tatizo, lakini kuna wale ambao wameendelea kukaa na hili tatizo kwa miaka mingi. Na sisi kama CCBRT ni wadau wakubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunatokomeza hili tatizo la fistula ambao kina mama wanateseka, wanajificha, wanatengwa na jamii.